Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi? Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Tunaendelea vyema kabisa na simulizi yetu Niende Wapi Dunia Imenichukia, na hii hapa ikiwa ni sehemu ya 84, bila kusahau kwamba ni utunzi mzuri kabisa wa Zuberi R. Mavugo, lakini ni kazi nzuri pia Mr. Director Owen aliyehusika katika usimuliaji wa simulizi, bila kusahau kwamba asante kwa Simulizi Mix Entertainment ambao wao ndio waliohusika na uandaaji mzima wa simulizi na kuhakikisha kwamba inakufikia wewe. Tulipoishia ni baada ya Masumbuko kutoa sauti yake, hiyo ni katika sehemu ya 83, kumwambia mama, ni mimi mwanao, niko mbele yako, hata usihuzunike tena. Na ikasema kwamba mama angeweza kusahau sauti zote duniani, lakini sio sauti ya mwanawe pekee wa kumzaa. Hivyo akapeleka macho yake kwa kijana yule ili kuweza kuhakiki kile kitu alichokisikia. Inaendelea hivi. Ingawa macho yake yalibebwa na nuru dhalili, lakini hayakushindwa kuianisha kumbukumbu za sura ya mwanaye kipenzi. Bila hiari yake machozi yakaanza kumtoka. Hapo hapo akajitoa eneo lile na kumkimbilia mwanaye kisha akamkumbatia. Ingawa dunia yajua kuhadaa, lakini ulimwengu bado ushujaa. Mwanangu, siamini kwa namna nyepesi kiasi hiki nimekutia machoni. Sikuwa na imani na marejeo yako tena. Nilijua huko ulikoenda wala huwezi kurudi. Maneno yaliendelea kumtoka akiwa katika kumbato zito la mwanaye, machozi yakiwamwagika wote wawili kutoka kwenye mboni za macho yao na kulowanisha maeneo ya migongo yao. Masumbuko yeye hata hakuwa na la kusema zaidi ya kulia tu. Alishindwa hata kuitumia lugha kutokana na hali aliyokuwa nayo kwa wakati ule. Aliyepata faraja ya majonzi zaidi alikuwa ni Sikujua, ambaye yeye alikuwa pembeni akishuhudia tukio lile lote lililokuwa likiendelea. Alifurahi sana mama na mwana kupatana kirahisi namna ile. Kuna swali lilitembea kichwani mwa Sikujua mara kwa mara na wala asipate jibu. Ni kwa nini Masumbuko aliachana na tabia yake kwa muda mfupi namna ile? Mbona kwa wengine huchukua muda mrefu sana kuacha yale waliyoyazoea? Kupitia swali hilo ambalo halikuwa na majibu kwake, aliweza kujifunza mambo mengi sana. Mwisho wa siku, Masumbuko, mama Masumbuko na Sikujua waliingia ndani na kuketi. Muda ukapita, mengi wakazungumza. Inabidi kutana na wanakijiji ili niweze kuomba msamaha, maana sihitaji kuishi maisha yangu ili hali nachukiwa na watu, Masumbuko alisema. Ni jambo la busara sana mwanangu, na huyu ndo Masumbuko niliyemzaa mimi. Sikuzaa lile Filauni ambalo halikuwa likisikia la muadhini wala mnadiswara. Nani amekufanya ukawa na ubinadamu namna hii? Mama yake aliongea kwa furaha tele. Mama, nilipotoka hapa na kuelekea mjini, nilijikuta nikibadilika kutoka katika hali ya utahila hadi ukichaa. Huko nimefanya mengi sana yasiyopendeza jamii. Nilifikia kiwango cha kuogopwa na watu, lakini ashukuriwe Sikujua, maana amekuwa kama nuru iliyotumwa kwa ajili yangu kunitoa gizani.
Naweza muita Musa wa moyo wangu, maana amenitoa utumwani na nampenda sana. Masumbuko alieleza huku macho yake akimtazama mpenzi wake. Mama baada ya kusikia maneno hayo akamtazama Sikujua kwa jicho la shukrani. Ukiweza kumbadilisha na kumlinda mmoja tu mpendaye, basi hutoshindwa kuongoza kundi. Sikujua mwanamke ana 75% za kumbadilisha mwanaume. Hapo mama umefanya jukumu lako ipasavyo. Sijui kama nikupe zawadi gani kwa kumfanya mwanangu kurejea ubinadamu wake. Mama, hupaswi kusema hivyo. Masumbuko amebadilika yeye kama yeye. Maana mimi sijaona hata nafasi yangu niliyochukua katika kumbadilisha yeye. Huwezi jua, ni yeye ndo anayejua zaidi na ndo maana akakutaja wewe. Maongezi baina yao yaliendelea kama kawaida. Mama aliwaacha Sikujua na Masumbuko, kisha yeye akaelekea jikoni kwa ajili ya kurekebisha chakula. Hata hivyo Masumbuko pia alinyanyuka na kumwacha Sikujua sebuleni, kisha moja kwa moja akaelekea hadi ndani ya chumba alichokuwa akilala. Hata baada ya kufika huko akafuata boksi moja ambalo ndipo lilikuwa akihifadhi michoro yake. Alipolifikia alifungua na kuanza kutafuta aliyoyajua mwenyewe. Baada ya hapo akarejea tena sebuleni na kumkuta mpenzi wake akichezea simu yake ya mkononi. Turudi nyumbani kwa kina Sikujua. Anasema kama upepo mkali udhamiliavyo kupeperusha mabati yaliyoziba nyumba hewa, kama mkuki udhamiliavyo kumchoma moyo wa najisi nguruwe, ndivyo hivyo mzee Mashaka alivyoteseka. Ni ghafla tangu akili yake ingie wazo hilo. Hiyo ilisababishwa na kutomuona mwanaye kwa usiku ule pekee, kitendo kilichomfanya apoteze furaha. Lakini mume wangu, si wewe mwenyewe ulimruhusu aende kwenye semina? Nafikiri pindi natoa ruksa nilikuwa nimechanganyikiwa. Kwani kuna tatizo? Kuna tatizo? Tatizo lipo tena kubwa. Wewe tangu lini mwanafunzi akajiombea ruhusa mwenyewe tena kwenda safari za mbali namna hiyo? Mimi sijui. Si unajua mwenzio shule sijapita. Hapana, lazima kuna jambo, na kama ni kweli wameenda kwenye semina, huyo mwalimu aliyowapeleka atanikoma. Yaani anamtuma mwanangu anilaghai mimi badala ya mimi mwenyewe kuja. Unatamani umfanye nini mwalimu wewe? Natamani alale mahabusu walau wiki moja au mbili ili ajifunze adabu. Kwa kosa lipi? Kwani wewe huoni kosa? Halafu sijui kwa nini nilikuwa wewe mwanamke. Kwa sababu mimi ni mjinga. Unanijibu kama unavyokunywa maji ya kunywa. Kesho asubuhi uende kwenu. Ni kawaida yao pindi waongeapo mambo yao makini, mwisho wa siku hujikuta wakiongea kwenye masiara. Nadhani hiyo ni moja kati ya sababu zilizopelekea upendo wao kufika hapo ulipo. Siku iliyofuata Mashaka alielekea moja kwa moja hadi shule anayosoma mwanaye, akaingia kwenye ofisi kuu na kuingiza swala lile ambalo alirejeshewa hadi kwenye ofisi ya taaluma. Huko akakutana na mambo ambayo hakuwaza hata kukutana nayo. Ati mwanaye hajahudhuria shule na hakuna semina ndani ya shule hiyo, kwa hiyo amedanganywa tu. Ingawa alikuwa amepanga atoke hapo na kuelekea kazini, lakini alishindwa. Ikambidi ampigie simu katibu muhtasi wake na kumwomba amsaidie baadhi ya shughuli, kisha yeye akarejea nyumbani kwake ili kutuliza kichwa chake kilikuwa kikimgonga sana. Mwanaye ameenda wapi? Kila alipompigia simu haikupatikana. Na ni vipi amue kumdanganya? Ni kipi alichomkosea mwanaye hata amtende namna ile? Hayo ni machache kati ya mengi aliyokuwa akipita ndani ya kichwa chake. Turudi kwa kina Masumbuko. Najua unampenda sana mwanangu, ndio maana upo naye hadi muda huu. Kwa sababu imekuwa chache mabadiliko yake, wacha nikupatie zawadi ya pekee. Zawadi hii ina maana kubwa sana maishani mwangu, na niliamua kuihifadhi tangu nilipopotezana na baba wa Masumbuko. Tafadhali leta kidole chako cha kushoto, Mama Masumbuko alisema huku akifungua boksi ndogo ambacho kilikuwa na pete ndani yake.
Itaendelea. Haya ni msala juu ya msala. Mzee kashashtukia dili kwamba alipigwa changa la macho ati kwamba kuna semina imeandaliwa kutoka shuleni kwamba anatakiwa asafiri kwenda mahali. Mzee kashashtukia mchezo. Itakuwaje siku hiyo atakaporudi? Lakini upande wa pili tunaona kitu kimoja hapa kwamba mama wa Masumbuko anaamua kumpa ile pete ambayo alipewa na Maduhu kama ishara ya upendo kati ya mwanae na yeye. Lakini tukawa tunakumbuka kama tuko pamoja kutoka mwanzo wa simulizi hii, Maduhu alipewa na mama wa Sikujua, yaani mke wa kaka yake Mashaka, kwamba aweze kwenda kumpa mpenzi wake huyo ambaye ndio Boki. Ili hali wao wanaamini kwamba Boki walimzika siku ile alipomzika Mariamu, na kukumbuka yule aliweza kufariki pamoja na Maduhu. Kwa hiyo pete hii inafahamika vyema kabisa nyumbani kwa kina Sikujua. Je, inaweza ikawa ni chachu ya kuweza kuwaunganisha wawili hawa na kujua kwamba Masumbuko ndo mtoto wa kijana wao aliyempenda sana Maduhu? Sijui. Zaidi sana, endelea kufuatilia simulizi hii, kwa pamoja tutaweza kujua. Tukutane katika sehemu ya 85 ya simulizi yetu nzuri, Niende Wapi Dunia Nimeichukia.